Mradi unatumika kama CVE. Unajua CVE part of it ni radicalization. Kwa hivyo ni part ya kujenga vijana, kuengage vijana. Nimesema nikasema wangekuwa wako kwa bangi, wengine wangekuwa wamekuwa recruited kwa Al-Shabaab because wanatafuta hiyo. Hii ni moja wa kushikilia vijana wetu wasikose kazi, wawe na kitu wa kufanya. Wengi ambao wanaenda upande ule mwingine wanaenda kwa sababu hawana kitu cha kufanya. Ukiwa engage, ukiwaweka mahali pamoja, hawataenda. Watajifikiria Wakenya na watajua wanafikiriwa kama Wakenya wale wengine. Ndio sababu hii ikaanzishwa na tunaichunga vizuri. Maneno ya ndio tupunguze maneno ya insecurity, na nashukuru Mungu na nashukuru kila mtu hapa na wananchi wote kwa jumla, mnakubaliana na mimi, security Mandera town hata the surrounding areas imekuwa mzuri kwa muda sasa, na haiwezi kuwa mzuri without your participation na without your participation ya everyone else. Muendelee kucooperate na security organs ambao wako hapa, sababu ndio tunaendesha hii mradi mzuri, na cooperation yenu mzuri ni information tu mnatuambia chochote kinafanyika, kwa sababu ni kinawasaidia nyinyi wenyewe, si hata sisi. Au watakaa hapa wataenda nyumbani, nyinyi mtabaki hapa, ni kwenu. Asanteni sana.
Nasema kwa serikali yetu kama ni county au national government yote, tunashukuru Mwenyezi Mungu ya kwamba Mungu ametuletea hii pesa na hii kazi, badala ya kulala nyumbani wala watoto wanaendea kila mahali. Saa hii watoto wetu walikuwa na morale mzuri sana. Tunashukuru kwa hii pesa, tunashukuru kwa hii kazi, na kuna pesa yoyote yetu vile bana mkubwa amesema, hatuwezi kosa pesa yetu. Tunafurahi kila dakika au every Friday tunapata hiyo pesa yetu. Tunashukuru serikali yetu kwa national na county yote. Na kama ni mama, kama ni msichana, kama na vijana yote wana hata hawa wanasaidia na wanasaidia wazazi. Iko watu wengi nimeona na macho yangu walikuwa maskini, hata kuna kuwakisha moto, na nimeona ya kwamba msichana na mama na kijana yote wameenda hii kazi wameandikiwa. Nimeona watoto hata wakishiwi moto, lakini saa hii tunaona kwa family moja watu tano wanachukua pesa, na hiyo pesa moja ananunuliwa chakula, moja ni nguo, moja inatolewa pesa ya duksi ya yote. Watu yote wamefurahi. Ndio tunashukuru serikali yetu.